Semaji, mapenzi ya wanasimba mpaka nashindwa kutengeneza swali kwako wewe.
Oh.
Nikuulize vipi?
Niliyaona mapenzi yao tangu siku ya kwanza nimechaguliwa kuiongoza idara ya habari ya klabu ya Simba. Niliyaona mapokeo yao, niliyaona mapenzi yao, niliyaona matumaini yao kwangu, na nikaamini niko sehemu salama, niko sehemu sahihi. Na niseme tu kwamba Simba ina watu wenye mapenzi ya kweli. Simba ina watu wenye utu. Simba ina watu wastaarabu. Simba ina watu waungwana kweli kweli. Kwa hiyo niseme tu kwamba niko sehemu salama, niko sehemu sahihi. Naamini kila mwana Simba ananipenda na mimi nawapenda pia, nawapenda sana. Na hii inatokana na ukubwa wa timu yetu, ubora wa timu yetu. Kwa hiyo tunajikuta hatuna muda mwingi wa kupiga majungu, bali kufurahia mafanikio ya timu yetu.
Semaji, raha kiasi gani unazo? Na kuona macho yako ananiambia semaji ana raha, lakini nielezee kwa kinywa.
Raha ni kubwa mno, raha ni nyingi sana, raha isiyokuwa na kifani, raha za kumfunga mtu goli 7, raha za kuifunga timu unayoshiriki nayo ligi moja, umekutana nayo kwenye mashindano tofauti, unamfunga goli 7. Ni raha zaidi ya raha, ni raha yani isiyokuwa na kifani. Yani niseme tu kwamba ni raha kubwa mno kumtandika mtu goli 7. Na kama haitoshi Abdulaziz, ni ushindi wangu wa kwanza mnono. Nishamfunga mtu goli 6 Dar City. Leo hii nimemfunga Ruvu Shooting mkubwa mwenzangu goli 7. Na raha.
Semaji,
Wataniua. Simba wataniua kwa raha. Simba raha jamani.
Simba raha walikuwa wapi? Walikuwa wazisemi hizi.
Walikuwa wanaambia bana, lakini nashukuru niko hapa.
Semaji, nataka nikuplayie kitu hapa. Huu ni msemaji wa Ruvu Shooting.
ASEC Mimosas wajue kwamba ipo Ruvu Shooting.
Mfupa uliowashinda wao.
Na wao pia mfupa uliowashinda wao, sisi huo ni mnofu tunatafuna kwa raha na kirahisi kabisa.
Umemsikia Masao?
Nimemsikia Masau.
Mfupa mnofu umekuwa mnofu. Sasa mnofu umegeuka nini leo?
Alikuwa anajifariji na anawafariji na wenzie na mashabiki wa ASEC Mimosas, maana wako wengi nchini hapa mashabiki wa ASEC Mimosas. Lakini anajitwisha mzigo mzito ambao hauwezi. Yaani huwezi ukamwahidi ASEC Mimosas kumfuta machungu ambayo yamesababishwa na Simba. Kwa hiyo alijipa kazi asiyoiweza. Leo baada ya mechi nilikuwa naye kule jukwani, alikuwa ametulia, ikanibidi baada ya filimbi ya mwisho nikamtingishe. Unaweza kumwacha mtu kumbe ameshakufa muda mrefu. Kwa hiyo nikamtingisha, nikamwona yuko salama, tukapongezana pale, nikamwambia hongera kwa mchezo mzuri, na akanambia hongera kwa ushindi mnono.
Wamecheza vizuri kumbe.
Wamecheza vizuri, wasingecheza vizuri tungemtia hata 20. Wamecheza vizuri hii leo Ruvu Shooting kwa nidhamu kubwa, kwa ubora wao wa mwisho kabisa, ndio maana amekula 7.
Walidhani labda kwa sababu kule yupo Abdul Swamad, yupo Rashid Juma ambao walishawahi kucheza Simba, basi labda wanaweza wakawa wanaifahamu Simba na wakaiadhibu Simba.
Ruvu Shooting ni moja kati ya timu nzuri sana katika nchi yetu hapa ya Tanzania. Ukitazama mchezaji mmoja mmoja Ruvu Shooting wana vipaji vya hali ya juu sana. Ogopa sana timu ina Fulu Zulu Maganga, timu ina Abdurrahman Musa, timu ina wachezaji, ina Mohamed Makaka mlinda mlango.
Mohamed Makaka.
Ogopa sana timu ya design hiyo. Lakini hii leo wamekutana na watu ambao wamewazidi ubora mara 100 dhidi yao, na ndio maana balaa kubwa limwakuta. Tulikuwa fantastic hii leo, tulikuwa bora hii leo, tulikuwa tunauhitaji ushindi. Isingewezekana, Makame, isingewezekana hata kidogo, isingependeza hata kidogo.
Makame umeniita mimi hivyo?
Wewe, isingependeza hata kidogo, yani isingekuwa busara hata kidogo, isingekuwa sawasawa hata kidogo. Tumewafurahisha mashabiki wetu siku ya Jumapili, furaha kubwa kweli kweli, furaha ya hali ya juu, furaha ya levu ya kimataifa, furaha ya levu ya Afrika. Alafu siku ya Jumatano unakuja kuwatia watu huzuni kwa kufungwa na Ruvu Shooting. Ingekuwa ni deni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tulichokihitaji Simba ni kuendelea pale ambapo tumeishia, ni kuendelea pale ambapo mashabiki wa Simba wameishia kwenye level ya furaha. Walifurahi kwa goli 3, tukasema yes, tuongeze 4 nyingine ili wafurahi zaidi. Simba ni timu ya mashabiki, tunacheza mpira kwa ajili ya mashabiki, kwa hiyo tunafunga mabao kwa ajili ya mashabiki.
Okay. Semaji hapa ni tuongelee sasa masuala ya kimataifa.
Kabla ya kimataifa usinikatishe. Simba Sports Club ndio timu ambayo kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation hadi kufika raundi hii ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi, mabao 14. Tulianza na JKT raundi ya pili tukamfunga goli 1, tukasema no, goli 1 timu ya daraja la kwanza haitokuwa sawa. Akaja Dar City timu ya ligi daraja la pili tukamfunga goli 6, tukasema yes at least, lakini tukasema bado. Amekuja Ruvu Shooting leo mkubwa mwenzetu tumempiga goli 7, jumla mabao 14. Ndio timu pekee ambayo imefunga mabao mengi kweli kweli kwenye michuano ya Azam Sports Federation. Wale wote ambao wametangulia robo finali, wale 7 wakijumlisha mabao yao hafiki mabao 14 ya mnyama Simba. Na kama haitoshi, mnyama Simba mechi tatu hizi za kombe la shirikisho la Azam Sports hatujaruhusu bao hata moja. JKT ilikuwa ni bila, Dar City hawajatufunga, Ruvu Shooting hawajatufunga, tunaondoka na clean sheet, na insha Allah nasema tutaenda hivi hivi mpaka fainali pasina kufungwa hata bao moja kwenye michuano ya Azam Sports Federation.
Unbeaten.
Mnyama.
Semaji, bila shaka US Gendarmerie ya kule nchini Niger inawatazama Simba hivi sasa mara baada ya kutazama tatu zenu kwa ASEC Mimosas. Sasa hivi pia wametazama mchezo huu mlompiga Ruvu Shooting goli 7. Bila shaka na nyinyi mnajiandaa kuwapelekea hichi ambacho mmekikusanya kwenye siku hizi mbili.
Michuano ya kimataifa Abdulaziz ni migumu kidogo Ni migumu kidogo. Ina strategy zake, ina mikakati yake, ina mipango yake, ina game approach na game plan yake. Na kama haitoshi unakwenda away ugenini huko mbali kweli kweli Niger. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunakwenda
Nachofurahi semaji, pia utakwenda. Karibu sana kwa ndege.
Usinichokoze bwana, niko Simba Sports Club. Kwa hiyo umeona bwana, tunakwenda Niger. Tunafahamu ni mchezo mgumu sana. Mtu ambaye anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, jua nini mkubwa mwenzio. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi itakuwa nzuri, lakini Simba tumejipambanua kwamba tunahitaji kushinda kwenye kila uwanja, kwenye kila nchi. Tunataka kufuta dhana ya Kiafrika kwamba nitashinda nyumbani tu. Hata Al Ahly unamuona hata na ubora wake vipi, lakini akienda away anapoteza poteza muda, anacheza kwenye slow tempo, lakini ukienda kwake anakufunga goli 7, goli 6, goli 5. Tunataka kuondoa hiyo mentality, tuweke mentality ya Kiulaya kwamba yoyote popote ashinde ili mradi awe bora. Simba tulishinda Kongo, Simba tulishinda Zambia, Simba tulishinda Botswana, Simba tutashinda popote kwenye kila nchi, kwenye kila kiwanja. Tunakwenda Niger tukiwa na target ya kupata ushindi, lakini malengo makuu kwenye hizi mechi mbili dhidi ya US Gendarmerie pamoja na RS Berkane, tusipoteze hata mchezo mmoja.
Insha Allah Mungu awajalie hivyo wana Simba.
Amin.
Tumalizie hapa hili la mwisho semaji, ukapumzike sasa. Goli la Pape Ousmane Sakho limeshinda goli bora la wiki hii, yani wiki hii ya kuanzia tarehe 10 na ngapi hapo mpaka leo tarehe 16. Goli hili limekuwa goli bora la wiki.
Na usingeniuliza hilo swali ningelijibu mwenyewe kwa sababu nilikuwa nalo. Pape Ousmane Sakho POS, kijana wetu huyo kutoka Senegal, amefunga bao bora ambalo kwenye mechi 7 za kombe la shirikisho barani Afrika, zile mechi ambazo huwa zinaanza na kimlio cha zile mechi zile ambazo unavaa beji hapa ya CAF, zile mechi zile, katika mechi 7 ambazo zimechezwa hiyo siku yamefungwa mabao 16. CAF, jopo la wataalamu wa CAF wamekaa wameangalia, wakasema goli la Pape Ousmane Sakho ndio goli bora la wiki. Tunampongeza kijana wetu, ni goli zuri, halina mashaka hata kidogo. Dunia nzima wanafahamu goli la Sakho ndiyo goli bora, na kama kungekuwa kuna joint venture ya CAF na FIFA, lile ndiyo goli bora la dunia kwa wiki hii hapo, hakuna mashaka. Ni goli kali, ni goli zuri, ni goli tamu kweli kweli. Tunajivunia Pape Sakho, ni kijana wetu, anafanya kazi ni mtu hatari na ataendelea kuwasumbua sana, na tunaamini goli lile linaweza likabaki kuwa goli bora la mashindano kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi tunajivunia uzuri wa goli, yani goli bora, hatujivunii ushangiliaji mzuri.
Okay. Kama usijakuelewa unataka kugusa pengine.
Simba Sports chini ya Pape Ousmane Sakho tunajivunia goli bora Afrika, hatujivunia ushangiliaji mzuri.
Semaji, natamani nikuulize kuhusu Peter Banda.
Ukitoka AFCON, ukitoka michuano mikubwa Afrika, michuano mikubwa Afrika, AFCON, unatakiwa ukirejea kwenye ngazi yako ya klabu uhuje na impact chanya, uhuje na matunda. Kule ulikoenda umejifunza nini? Umekutana na wachezaji wakubwa.
Banda alicheza AFCON kule, alipata nafasi kikosi cha kwanza.
Ndio, anajua boli, anajua boli. Alicheza mechi tatu, hakucheza ile hatua ya 16 bora tu, lakini mechi tatu za makundi alicheza. Kwa unaporejea kutoka kule ambapo umetoka kupishana na kina Mane, umepishana na kina Mohamed Salah, umepishana na watu wakubwa kina Eric Bailly, unaporejea sasa kwenye ligi yako ya nyumbani kwako, unakuja na impact, unakuja na kitu gani bora? Ametuonyesha Peter Banda AFCON amekuja na impact chanya. Alifanya balaa kwenye mechi ya ASEC Mimosas na hii leo dhidi ya Ruvu Shooting amefanya balaa, na niwaambie tu Peter Banda AFCON wa moto na ataendelea kuwatesa. Yaani kuna siku atakuja kufa mtu hapa.
Hapo umemwita Peter Banda AFCON.
Peter Banda AFCON amekuja na impact kutoka AFCON, amekuja na matokeo chanya kutoka AFCON. Yaani kuna kitu kimeongezeka kwenye akili yake juu ya mpira wa miguu na kuna kitu kimeongezeka kwenye miguu yake juu ya mpira wa miguu na kinaonekana uwanjani. Niwaambie tu, huko ninakuelekea huko bana. Atakufa mtu nyingi.
Semaje?
Pape Sakho, Peter Banda. Hey, John Bocco hajamzungumzia. John Raphael Bocco Adebayo amerejea kwenye ubora wake, amerejea kwenye ufalme wake, amefanya maajabu hii leo. John Bocco ana hatari bwana, piga goli mbili safi kweli kweli. Clatous Mwamba Chota Chama. Chama amekaa muda mfupi sana Tanzania hapa, muda mfupi mno tangu amerejea. Amekuja mwezi wa kwanza huu, leo ni mwezi wa ngapi?
Wa pili.
Mwezi wa pili, tayari ana hat-trick. Kuna watu wako tangu mwaka jana hapa, tumesherehekea naye Krismasi, sui Pasaka pamoja na mwaka mpya, hawajawahi kufunga mabao matatu kwenye mechi moja. Chama.
Usiku mwema semaji.
Tumemaliza.
Mchezaji gani? Ali Salim kaingia leo.
Kiwango cha hali ya juu kabisa. Ali Salim, utulivu mzuri, ana composure ya kutosha, anazungumza na watu wake, hajaruhusu bao. Jimson Steven Manuke anafunga goli lake la kwanza tangu amejiunga na Simba Sports. Kila mtu wa moto Simba. Yaani Simba hata wewe Abdulaziz nikikupa nafasi ya kucheza pale utashine brother.
Una raha. Semaji, kapumzike.
Tumemaliza interview?
Tumemaliza.
Bado nina moto kaka.
Usiku mwema. Nimemaliza mahojiano yangu na semaji. Semaji ana mudi kweli kweli. Mimi sina lingine la ziada. Nikutakie pia kumradhi, nikutakie utazamaji mwema video zinazofuata. Mpaka wakati mwingine. Kwaheri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.